Karibu katika tiba ambako hapa tunakuwa tunapata elimu mbalimbali kuhusiana na tiba. Kupitia hapa Dr. Mandai TV. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian. Karibu nikufahamishe kwa kile ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Zijue vijisababu vya mawe kwenye figo na namna ya kuyatibu. Zipo aina za vyakula pamoja na upungufu wa vitamini fulani unaosababisha kuganda kemikali za chumvi kwenye mkojo na kutengenezewa vitu vigumu kama mawe kwenye figo. Vyakula vilivyokolea viungo, kunywa maziwa kwa wingi, kula pipi zilizotengenezwa kwa maziwa na kutokunywa maji ya kutosha ni baadhi ya visababisho vya mawe kwenye figo. Baadhi ya dalili zinazoashiria mtu ambaye ana mawe ndani ya figo yake ni pamoja na kujisikia kwenda haja ndogo mara kwa mara, kusikia maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mchanganyiko wa damu na usaha, maumivu ya mgongo, maumivu yanayoanzia tumboni hadi kwenye kibofu cha mkojo. Pia homa haikai mbali, nayo inaambatana. Ili kutibu ugonjwa huu ni sharti mgonjwa anywe maji kwa wingi na ale vyakula maalum ikiwemo tikiti maji. Mgonjwa ale tikiti maji lenye uzito wa kilo 2 hadi 3 kwa siku kwa muda wa siku 15, au anywe glasi 2 za maji ya dafu kila siku muda wa mwezi mzima, au atafune mua mzima kila siku muda wa mwezi mmoja. Na iwapo ana tatizo hilo, basi atafune iliki 2 kila baada ya milo yake mitatu, yaani asubuhi, mchana na jioni, na iwe ndani ya siku 15. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa tunayemuona. Pia tunatibu kutumia virutubisho tiba vya asili kabisa ili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya. Karibu tukuhudumie, najua utafurahi kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian. Na hii ni swala muhimu ambalo nimeamua kuangalizia leo ili ujifunze kwa kina kuhusiana na mawe ndani ya figo.